Mke wangu.
Abe mume wangu.
Leo nimekaa nikafikiria, nikasema nikakumbuka mbali ile nyimbo ya Subala heri mpenzi waonaje hali ya. Alafu wewe sasa unaitikiaje? Sabanuri lazizi hali yangu kama ya. Jamani wewe. Sasa mke wangu, sasa nadhani ngoja mimi nitoke kidogo.
Unaenda kwenye mihangaiko?
Haswa. Sasa leo nimewaza mke wangu wewe, nimekutoa kwenu huko sopsop umeng'ara. Eh? Sasa leo nimewaza kwanza kupikia biliani. Nikupikie kalmati, mahanjumati, masafta safta. Na mimi nachotaka sasa hivi, sitaki mapenzi ya Sharukani wa kwenye majani ya kukimbizana kwenye majani sio, nataka mapenzi ya Amitabh Bachchan. Eh? Amitabh Bachchan yeye ni kumwendesha tu bibia Sonia kwenye baskeli tu. Ndio mapenzi yake yeye. Bwana. Sasa nadhani tunaona bana. Aha, Bwana mjumbe.
bwana hata nimekukuta bwana.
Ah, salama kwanza.
Safi, kwema.
Kwema baba.
Safi kabisa.
Karibu.
Asante.
Tulikuwa na mke wangu hapa, mimi tunapanga namna kuendesha maisha. Maisha sasa hivi usipopambana mwenyewe utaletewa posa mtoto wa kiume.
Kweli kabisa.
Na mimi sasa kuliko nje niletewe posa mtoto wa kiume watu wakacheza harusi, bora nipambane.
Ah, ni kweli aibu kabisa. Sasa bwana Tumbotumbo nimekuja. Kuna shida.
Ah, shida gani?
Sasa sijui tunaongea hapa hapa au tutoke pembeni kidogo.
Ah, mimi nadhani tuongelee hapa hapa kwa sababu mimi na mke wangu bwana tunapendana sana. Mke wangu mimi shida zangu zake zake zangu. Kwa hiyo sasa wewe hamna shida, wewe ongea.
Sawa, hamna shida. Bwana, kuna kijana mmoja hivi yule sijui nani yule ana vinywele vinywele hivi. Unamfahamu?
Ah, yule jiwe.
Yule bwana amekuja kwangu mapema hii. Amekuja na mapanga. Sijui na yale manini wanaita yale wanashikika kina Arnold Schwarzenegger. Amekuja ananitishia mjumbe mpaka nimekosa hata kulala, angalia mpaka nakonda. Nakuwa kama kuni ya jeshi. Kwa sababu yenu umeenda umekopa, wewe umekopa hela zake. Alafu anakuja kwangu mimi, mimi ndo ananidai. Nikamwambia sasa kabla hujaongea yote ngoja mimi nimfuate bwana Tumbotumbo, nikaongea naye asiwe anafuga tumbo kwa ajili ya pesa za watu. Umenielewa eh? Kwa hiyo nimekuja nataka uniambie utampa pesa zake au haumpi.
Sasa mjumbe, yule bwana mimi ndio kweli ananidai.
Ndio.
Lakini habari ya kuja kunidai mimi, anakuja ananitishia, anataka juzi baba kidogo aning'oe jino. Kwa sababu ya deni. Sasa baba anakutana pia na mke wangu anapoenda sokoni, mke wangu anamtishia, anamwambia wewe sio nini nitakuja kubomoa hiki nyumba chenu. Anatakaje bomoa nyumba yangu hii? Anasema wanakuja na makombola, vifaru, vyote vile vya jeshi anapewa, anakuja kubomoa nyumba yangu.
Bwana Tumbotumbo yule mtu atakuua kwa sababu amekuja na mapanga, ametoka juzi jela yule. Atakuua yule bwana Tumbotumbo. Kuwa naye makini kwa sababu amekuja ule mkwala alikuja nao pale, mimi mwenyewe naogopa hata nyumba yangu sasa hivi naogopa kukaa.
Basi sawa bwana mjumbe, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Mimi nitafanya hivyo.
Ndio.
Nitakuletea.
Sawa.
Mke wangu, ili deni langu litaniua.
Mme wangu, fanya ulipe madeni ya watu. Unapenda tunavyodaiwa daiwa kila siku hapa.
Kweli mimi nitalifanyia kazi hilo. Huyu jamaa nitamlipa deni lake.